Kama kawaida ni Robert Makokha WANGOKHO, yule president wa Nakuru County, bunge la mwananchi, na pia kijana amejitoza kwenye kinyang'anyiro cha ubunge Nakuru Town West the year 2027 na mtoa alama. Sasa niwaambie kitu moja ndugu zangu, hakuna kitu mbaya kama kuwa na irresponsible leadership katika taifa letu la Kenya. Unajua jamaa aliwaletea hiyo story ya kukubali pesa ya Trump wajenge kituo cha Ebola ndio tunyamazie ili punitive budget ya trilioni 4.82 iweze kupitishwa. So tumengoja tuone voting exercise kutaenda aje, lakini kwa sasa hivi hizo proposal kwa mwananchi wa chini, mimi hata ile budget ya opposition yenye Kalonzo walitoa wakasema ati ni 4.3, mi naona bado iko juu sana. Iko juu kwa sababu mimi docket zingine zenye zimepewa pesa mingi sioni kazi ya hiyo pesa. Docket muhimu kama health imepewa 242 billion. Docket kama ya security imepewa 566 billion. Wakati security yenyewe Ruto anaingiza kwa watu wetu kutoka mataifa mengine wakuja wakuwe watu wetu hapa bila proper vetting. Huwezi sema watu wasitoke taifa fulani wakuje kwa taifa lako, kwa sababu hata taifa lako watu wanatoka wanaenda taifa lingine. Chenye tunasema wenzetu wangetoka Somalia wakikuja hapa Kenya kufanya na sisi biashara, kuishi na sisi wakitumia proper vetting. Wewe huwezi kuamka tu kwa blanketi ati wewe ni rais, unakumbuka 2027 kura imefika, unasema watu waingie bila vitambulisho, ati ndio watu wakuja wakupigie kura. Don't you think you are posing a security threat? So I'm protesting the 566 billion meant for security, that it will have gone to health, where it has been allocated only 242 billion. We still don't have drugs in our hospitals. And at the same time, where it is reported that KEMSA imekuwa na drugs za 37 billion zime expire. Ni makosa. Docket yenye inapewa pesa 242 billion hii pia hatuko serious kama tunaruhusu wagonjwa wa Ebola waingie hapa Kenya ndio tuanze kuwatibu. Na ningependa hapo kuelezea Wakenya kidogo Ruto anataka kufanya nini na hii mambo ya Ebola. Ruto wanapanga na Duale ku extend the election period isikuwe 2027, tupige kura the year 2029. Unajua, napoambia watu kwamba Ruto anataka ku extend period, walikuwa wanafikiria tu ati 2027 ikifika akatae au aende term nyingine. Hapana, hata wewe utajipata umekubali. Wanataka ugonjwa ikishaingia hapa, hiyo ugonjwa nishawaambia haina tiba wala vaccination yake, damu tu kutoka kwa sehemu zote za mwili yako penye kuna shimo, macho, mapua, everywhere. So watu kadhaa wakikufa kufa, jamaa ata apply loan ya World Bank huko aseme vile walifanya na Uhuru Kenyatta, wakaiba pesa na mingi ikapelekwa kwa KEMSA, pia watu hao wakapora. Akishafanya hivyo atafunga mashule. They don't care about tomorrow's generation. Wanakatisha masomo vile wanataka na wanaweka curfew anyhowly. Our illiterate police officers will be dispersed in these streets to beat up the citizens. Watakwambia kaa nyumbani. From there tutaambiwa ati IEBC haina pesa ya kutosha, economy iko destabilized na hiyo ugonjwa. We don't have resources za IEBC to run the election. We cannot cross our border because other countries do not want us to cross with the Ebola to their nations. Kumbuka saa hizi wao wanataka other nationals to come into Kenya. Unaona, from there wataanza kubuy time. Tuambiwe the only convenient time for elections to take place in Kenya is beyond the year 2028. Mnaona? Ndio maana huwa tunasema mwiba wa kujidunga huambiwi pole. Mbona hatuna corona? Mbona tuko healthy saa hizi? Wanaua watu na nyuki wakiandamana, hawataki kukubali kituo cha Ebola kijengwe. Kwani Trump ni nani ana control sisi Afrika? What is bad for Americans in the USA is worse for Kenyans here in Kenya. You cannot force us on our own land to come and establish a station that is risky to our people. Prevention is better than cure. We all understand that. And ask yourself, can you also go and enforce Such an establishment in one of the city states in America where Trump is the president. Are you sure even if you offered him 2 billion, leave alone 1.7 billion, angekubali sisi wa Kenya twende tuskriniwe huko? Kama haiwezekani huko, sasa hapa pia haiwezekani. Rais Ruto, wacha kulamba miguu na matako ya Mheshimiwa Donald Trump, ndio okoe maisha ya Wakenya. Wakenya wamezoea shida ambazo wamecreate, wamengoja tu ziishe ili wao wakutume uende nyumbani. Education imepewa 702 billion Kenyan shillings, lakini tunajiuliza maswali. Last time we almost had a similar amount of money allocated to the same docket. Kazi gani hiyo pesa ya financial year 2025-2026 imefanya ndio tuaward hii 702 mpaka iko na deficit ya 100 billion education sector peke yake? Mwache mzaha, hamjalipa walimu wenye walimark mtihani the year 2025 December, hamjawalipa pesa zao. Sasa hivi mnasema mumeallocate hiyo pesa, hamjaandika JSS teachers ambao mpaka koti ilisema hakuna kitu ambayo inaitwa intern, it is illegal. Confirm all the teachers that are in our Republic of Kenya. Mlikataa. Capitation money mmefinyilia, hamja fight the ghost schools zenye capitation money inaendanga huko, lakini ukienda kwa ground hakuna shule. Mnatuambia nini hii pesa titafanya? Employ the teachers as early as August next year. Vitu gani? Lipa walimu wetu na penalty, sababu mwalimu akichelewa kulipa pesa ya banka ama ya serikali anapigwanga fine. Pia wale walimu walifaa kulipwa pesa yao ya marking ya KCSE after 3 months. The extra months you have defaulted, you must give them plus the penalty. Kwa hiyo pesa ambayo imekuwa allocated bure, hatutaki kusikia kitu ati ho ati development 840,000, I mean billion, sorry. Hiyo pesa tunataka tuone kweli imefanya kazi. Mumesema kuna 20 billion ya direct employment to the youth. Come up with a framework and tell us how exactly this money is going to be spent. Hii mambo ya kuona mtu anatumia World Bank, I mean, organizations kama Nyota Fund anakuja kudanganya vijana, hatutaki hiyo 20 billion. Tunataka kujua ita create jobs kivipi, na sio through housing project tafadhali. Haya, ukuje upate ati kuna deficit ya 1.1 trillion. Hii pesa Mbadi asiwadanganya Wakenya ya kwamba ati atakopa locally. Locally wameumiza wafanyabiashara, hakuna pesa ya kukopa kwa mfanyabiashara. Hiyo pesa yote wataenda kujibembeleza na kubegi mzungu awakopeshe hiyo pesa. Swali ni pesa ikikuja hapa Nairobi huwa inafanya kazi inatakikana? Hiyo pesa wanakula na girlfriends zao. Hiyo pesa ndio naona hiyo mtaani, whichever the county you are, ndio wanaamusha hizo magorofa ma skyscraper, na hiyo pesa ambayo wanakopa haifanyi kazi ambayo inanuiwa. So this budget is not mwananchi friendly, and that's why we are saying hii financial bill tunaikataa and we have a right. Sasa leo nimeona wananchi wengine wanapiga makofi ati EPRA ati wamerudisha chini mafuta ati diesel na shilingi 10, ati hiyo ingine na shilingi 20. Who told them to take the price there? Why are you celebrating? Are you idiots? Are you stupid? Why are you celebrating something that belonged to you? Huh? Mtu kama amekudanganya, amekuweka njaa, inafaa akirudisha hii kitu muulize, irudishe mara mbili. VAT nani aliwatuma watoe 8% waweke 16%? Ndio sasa hiyo waanze kupropose ati wataleta 12%. Why not 5%? Because if it was at 8 we were better off. If you think better for the people, then bring it to 5%. Eh? Road maintenance levy inakatwa kwa hiyo mafuta, lakini unaona mabarabara zenyewe pia zimepewa 176 billion Kenyan shillings kwa hiyo budget. Nadhani kufikia hapo pengine tumebaki na recurrent expenditure ambayo imeoccupy about 2 trillion or so. Recurrent expenditure ni pesa kama mishahara ya kulipa walimu.
Kumetengewa pia billions of shillings ambazo zinaenda kulipa madeni ya nchi. Sasa basi hii budget ilikuwa ni ya recurrent expenditure, ni ya kulipa madeni, kwa sababu ile pesa ambayo tunahesabiwa ingefanya kazi ama kwa kuemploy mavijana ama kucaution mashule ama kulipa pension, hatujaona hiyo pesa. Tunaambiwa tu hii pesa itakopwa. Saa hiyo deni ya nchi sasa, domestic debt imepanda sana na foreign debt tunadaiwa 13 trillion Kenyan shillings. Sasa wakikopa hiyo basi 1.1 trillion itafika 15 trillion. Where are we headed as a country? You give birth to a child, anapata anadaiwa half a million Kenyan shillings. That's why I'm advising young girls, wacha kuzaazaa kama panya. Ukipata mimba hata apply visa uzae huyo mtoto kwa taifa lingine kama Amerika huko, kama uko na akili. Hapa mtoto atadaiwa pesa mingi sana. So Ruto, we are watching you. Na nashukuru vile wamekukamatia jiji kama Linda Mwananchi na United Opposition. Nyumbani utaenda tena asubuhi na mapema. Mimi sijui kutishia rais wangu. I respect you, but know that we don't need you. After all, we don't love you. Thank you so much.